Karibishe Love Life Academy. Leo tumepata fursa ya kujifunza kitu kizuri, na leo tunaenda kuangalia dalili nne kwamba hujapona maumivu ya moyo mpaka leo. Kuna wengi leo wanateseka, wanaumia, wanahangaika, wanapitia presha, kisukari, maumivu baada ya kuachwa au baada ya kutengwa au baada ya kukataliwa ndani ya ndoa, ndani ya uchumba au ndani ya mapenzi. Hayo yote yametokana na kwamba baada ya kuachwa mioyo yao bado ipo kule walikoachwa au walikotendwa au walikosalitiwa. Sasa kuna ishara hizi zitaonyesha kwamba hujapona maumivu ya mapenzi bado. Hata kama uhisi kama nime move on au hata kama ujitahidi kusema sasa mimi huku nimetoka, lakini ukiwa unaona dalili hizi, rafiki yangu, jirudi, jifanyie tathmini, jichunguze na utafakari upya ili upate uponyaji. Na bahati nzuri tunaweza kukusaidia ili upone kirahisi na uweze kuvutia kuliko kawaida. Sasa jambo la kwanza utakaloliona, unatamani mambo mabaya yamkute yule aliyekukosea. Unatamani mambo mabaya, ajali, maumivu, mateso, vikwazo, vizuizi, yaani kwamba asipate furaha yule aliyekuumiza. Ukiona bado una mentality hiyo, jua bado hujapona maumivu ya mapenzi. Lakini kitu cha pili, ukionana na aliyekukosea unaumia sana. Unahisi kukosa furaha, unahisi kukosa amani, unahisi kuchukia, unahisi kama mambo hayako sawa. Ukiona bado hayo yanakutokea, jua basi hujapona maumivu ya mapenzi. Lakini kitu cha tatu, unatamani wasipate fursa au asipate fursa yule aliyeharibu maisha yako. Yaani asipate fursa yoyote, iwe ni ya kazi, ya biashara, ya huduma, wateja, chochote kile kwenye maisha. Yaani maisha yake yawe ni fursaless au tuseme opportunityless. Asipate fursa yoyote, asipate chochote. Ukiona haumtakii chochote kizuri kitokee kwenye maisha yake, ina maana ni mtu ambaye bado una maumivu. Lakini pia kitu cha nne na cha mwisho, ukimkumbuka tu, ina maana unaumia tena, maumivu yanarudi. Muda mwingine unakuwa ni kama unaelekea kupona, lakini unapomkumbuka ukaona picha yake au ukaona simu yake au ukaona namba yake au ukamwona sehemu, moyo unaanza kuuma, moyo unaanza kwenda mbio, moyo unaanza kuteseka upya na kidonda kinarudi. Ukiona hivyo, jua hujapona bado. Sasa unahitaji nini? Unahitaji kupona. Na bahati nzuri nina kitabu ambacho kitakufundisha namna ya kupona maumivu ya mapenzi kirahisi mno. Lakini pia kuna video nyingi ambazo nimefundisha, lakini ambazo pia zitakusaidia uweze kupata mtu unayemhitaji kirahisi. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri, mamilioni ya watu ambao wananitafuta wamepata matokeo 100%. Na ukichukua hatua leo, mimi nakupa uhakika yote yanawezekana na utapata majibu 100%. We love you, God bless you, be a shining star. Thank you for watching.